Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Mkoa, shule ya sekondari Kiutu ilipokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya kata, ambayo pesa hizi zilihusisha ujenzi wa madarasa 8, ujenzi wa maabara 3 za sayansi, fizikia, kemia na biolojia, jengo la utawala, maktaba na chumba cha tehama, na pia kuna matundu 24 ya vyoo na vyumba vitatu maalum kwa ajili ya wasichana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Mkoa, baada ya kupokea fedha hii, shule hii ilikuwa haina eneo la ujenzi. Kwa sababu ya ufinyu wa eneo, basi halmashauri waliamua kwamba shule hii baadhi ya majengo yajengwe kwa mfumo wa ghorofa ili kuweza kuokoa nafasi hii. Hivyo basi utaratibu ulifanyika wa kuchora michoro mingine kwa ajili ya ghorofa na pia taratibu za kuomba kibali TAMISEMI zilifanyika na hatimaye mwezi Machi mwaka 2022 tulipata kibali. Hivyo tulianza kutumia milioni 470 kwa kutumia eneo hili ambalo kwa kuwa tulikuwa hatuna eneo, Mheshimiwa Malambo pamoja na familia zingine tatu walijitolea kutoa eneo hili kwa ajili ya kuanza ujenzi.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hili eneo ambalo shule imejengwa ni square mita 6400 ambayo nimelitoa mwenyewe. Kuna square mita zingine 3100 nimepewa na familia ya Alice Emmanuel Langoi. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, tunashukuru sana kwa wewe kufika leo katika eneo letu. Bado shule yetu haijakamilika, lakini naamini tukiwa na mpambanaji mkurugenzi wetu wa Arusha, halmashauri ya Arusha, na mheshimiwa mbunge ambaye amekuwa chanzo na yeye kutuombea hela kule Dodoma, nina imani sekondari hii mpaka mwezi wa 6 mwakani itakuwa imekamilika kwa namna zote. Lakini nikuhakikishie mwakani bado tuna madarasa ya kuweza kuwapokea wanafunzi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote kwamba kuna mwanafunzi ambaye atapokelewa akasoma sehemu ambayo haijakamilika.
Kama mbunge tulipoletewa proposal na serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, nilipendekeza Kiutu na baadaye Fata Moivo itakwenda Kiranyi, Boru na nyingine Olorien. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uaminifu mkubwa kabisa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kutuletea fedha hizo zaidi ya milioni 470 ambazo sasa umeona kazi kubwa hapa ambayo imeweza kufanyika, na ninaamini kwamba watoto wa Kitanzania watasoma hapa na ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kikamilifu kama ambavyo sisi sote tumeshuhudia hapa katika msafara huu wa kwako wa ukaguzi huu.
Naamini hii ni moja ya shule bora sana ambayo imejengwa kwa wakati huu na imetumia matumizi mazuri ya fedha. Tumesikia fedha zilizotolewa na serikali, tumesikia fedha ambazo halmashauri yetu imeongeza, na sisi kama halmashauri tutaendelea kutopa pale ambapo tutatakiwa kutopa hizo fedha.
Niwapongeze sana wale waliojitolea ardhi. Mimi ni mdau wa elimu, ni mwalimu wa chuo. Kwa kweli alivyokuwa anazungumza nilisisimka, na nitoe rai, huo ni moyo, kwa sababu taifa letu linataka nini? Mkazo wa serikali mnauona ni kwenye elimu. Tutaendelea tukikaza kwenye elimu, lakini pia fursa kubwa ambayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa ya elimu bure. Tutapataje watoto wetu kupata hiyo fursa? Ni kujenga. Kwa hiyo niwapongeze sana jamani wale waliojitolea ardhi hii.
Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ndiye rais wetu. Huyu ndiye aliyeinadi ilani. Alipoinadi wananchi wakamuelewa vizuri na wakaona hapa kwenye ilani hii ndiyo kwenye neema na heri na kwenye nia njema, ilani ya chaguzi Chama cha Mapinduzi, ambao ndio mkataba wa chama na wananchi. Na leo hii tunakuja hapa kuhakiki kuona kwamba ule mkataba unatekelezwa. Si umetekelezwa jamani? Ndio. Kwa hiyo niwape wana Kiutu hongera sana. Na hongera hizi zinaanzia kwa mama mwenyewe. Hapa mama amemwaga fedha milioni 470. Anaithamini Kiutu au hapana? Huyu si ndio wakwenda naye? Si ndio safari yetu ni moja? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najua kwa shule hii mchango wako ni mkubwa kwa sababu umeisimamia. Shule tumeiona ni ya viwango. Shule tumeiona, wanafunzi nimewapima wako vizuri sana. Watoto katika kata hii, watoto wa Arusha na pengine nje ya Arusha watasoma hapa. Sasa wengine wanadai vitu vingine ambavyo sijui sasa vina maana gani saa hizi.
Tunataka maendeleo ya aina hii.